Spika, kwa nafasi hii hata mimi nitoe maoni yangu kama Mkenya. Mwanzo kabisa niseme ya kwamba kitu ikiwa mzuri napongeza, na ndio maana naanza kwa kusema ya kwamba congratulations kwa timu yetu ya Harambee Stars kwa hilo bao moja ambalo wamefunga timu ya Zambia, na mimi nasema ya kwamba ni vizuri kupea zawadi wale ambao wamewin, lakini ikumbukwe ya kwamba Kenya iko na so many sports in this republic, sio football peke yake. Itafikia mahali kuna michezo ambayo sio football, wale ambao wanaiparticipate wakose kuwa na morale ya kuendelea kufanya vizuri, kwa sababu kwa kweli for the first time in history ndio tunaona kweli Rais Ruto ameamua kupeana zawadi nononono kwa wachezaji wetu, na hatuna shaka ya kwamba the 2.5 million ambayo walikuwa promised sasa watapewa, lakini vile vile tusifurahie vile wachezaji wa mpira wanapewa pesa na opening of schools is 2 weeks away, capitation money tuanze kuambiwa ya kwamba watoto hawasomi kwa sababu hakuna pesa kwa mashule. Itakuwa ni jambo baya sana. Hiyo itakuwa ni sawa na wewe tunakuona unanunua pombe kwa klabu, unanunulia watu, unachafua meza, ukifika kwako nyumbani unaambiwa watoto wameenda kuomba unga kwa jirani. Itakuwa ni makosa makubwa sana. So whereas we support the talent of the Republic of Kenya, we support the rewarding of the players by the president. He should also consider releasing the capitation money on time so that upon the opening of the schools, we don't have jeopardy at schools, so that running of the school is constant, so that no teacher says that they were added that 7 shillings for salary increment, so that hatuambiwi kwamba funding model imeletwa ile mpya kwa sababu hakuna pesa ya kutosha. Mwisho kabisa, kwa sababu ya weather, mimi nasema ya kwamba rest in peace Bwana Andanje, yule ambaye alikuwa UDA candidate kule Kakamega. Lakini niseme ya kwamba wewe Mudavadi ndio ulisababisha kifo ya huyo mwalimu. Uliambia yeye aresign akuje asimame kwa nomination ndiposa utapea direct ticket. Lakini jamaa wakati aliresign mnamwambia akuwe subjected kwa nomination. Sasa yeye akapata mshtuko wa moyo. Be careful with the way you treat the people from Western region. Thank you so much.